Waziri Hasunga akizungumza na wanahabari jijini Dodoma amesema katika daftari la mrajisi wa vyama vya ushirika lina jumla ya vyama 11,149 vilivyoandikishwa, ambapo kati ya vyama hivyo vyote vyama 3436 ni vyama hewa ambavyo serikali inakusudia kuvifuta.
Kwa mantiki hiyo, sisi tunaona kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika kifungu cha 100 vyama hivi vimekiuka taratibu za ushirika, kwa hiyo tunakusudia kuvifuta vyote. Tunakusudia kuvifuta vyote. Kwa nini tunakusudia kuvifuta? Kwa sababu vimekiuka masharti na wajibu wa chama cha ushirika. Masharti mojawapo, sababu mojawapo ambazo zinatupelekea kwamba tufikie uamuzi huo ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, toka vyama hivyo viandikishwe, vingine havina ofisi, havijulikani vilipo, viongozi wake hawajulikani. Kwa hiyo na ukiwatafuta hawapatikani. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni vyama hewa. Cha pili, sharti ya pili, vyama hivyo vimeshindwa kutekeleza takwa la kisheria la kutayarisha makisio ya mapato na matumizi na kuyawasilishwa kwa mrajisi wa vyama vya ushirika ili ayaidhinishe. Lakini pia vyama hivyo vimeshindwa kutayarisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu yao, yaani taarifa ya mwaka. Tatu, wameshindwa kufunga mahesabu.
Katika hatua nyingine, Waziri Hasunga amesema Kamati ya Taifa ya Mbegu imepitisha matumizi ya aina 40 mpya za mbegu bora zilizopendekezwa na Kamati ya Taifa ya kupitisha aina mpya za mbegu.
Kati ya mbegu hizi aina 10 ni mbegu za mahindi ambazo zitatumika hapa nchini kwa ajili ya mahindi, lakini aina 2 zinahusu mbegu za mpunga, aina moja ni mbegu ya ulezi, aina nyingine 3 ni mbegu za pamba, aina 9 ni aina mbalimbali za muhogo, lakini pia tuna aina 9 za alizeti na mwisho tuna aina 6 za viazi vitamu. Kwa hiyo jumla ya mbegu zote ambazo sasa zimefanyiwa mchakato ni 40. Kufuatia hatua hiyo na baada ya kupokea ushauri wa Kamati ya Taifa ya Mbegu na kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 21 cha sheria ya mbegu namba 18 ya mwaka 2003 na marekebisho yake ya mwaka 2014, nimeidhinisha matumizi ya aina hizo mpya za mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa mazao husika hapa nchini.